Wajua matangazo ya mpira huwezi ukaandikiwa script.
Naam.
Wewe utangaza tu ule mpira.
Ala.
Namuona ukimpa kisomo Bilimia Yeye anahitaji script ya show.
Ala. Bwana eh.
Anasema tuba mboga.
Eh.
Afa analalama mimi kwamba sijibu nikiingia studio.
Naam.
Mimi namwambia ni dua.
Walai.
Kompyuta yajua saa 10:40 ni gumzo.
Ndio.
Kila mmoja anasikiza.
Naam.
Wewe wampigia simu mshindi ukitoka wapi? Na una muda wote ulikuwa wapi?
Nashangaa bwana. Nashangaa bwana.
Get organized bibi.
Yeye ni umbea tu na filifinyange.
Nasemaje? Yote tisa. Jumamosi utapambana na hali yako hapa studioni. Ah, tuendelee.
Hey, mimi sasa kwa taarifa yako nenda kwa HR.
Ehe. Naam.
Wajua mkataba wangu unasemaje?
Ehe.
Work under conducive environment. Anything that will deter you, kindly don't enter the studio.
Orihinda.
Hizi clauses muangalie kwenye mikataba yenu.
Eh.
Wajua makocha wengi wa vilabu hapa Kenya haangalii mkataba unasemaje.
Naam. Yeye bora una donge nono tu.
Eh.
300,000.
Anaingia.
Anaangalia mahali kwenye mshahara.
Kumbe zile 300,000 zimesema mechi mbili za kwanza lazima ushinde. Na hizo mechi za mbili za kwanza ni Gor Mahia na Ingwe.
Alafu klausi ya chini nasema utalipwa kwa installment, na yeye hakuona.
Ukienda kotini ndo akili wako anakuambia uliisoma vizuri.
Okil Kamaloka.
Walai mimi nafurahi.
Naam.
Naam.
Jana tumekwenda Karatina.
Mm.
Nimekwenda na kijana wetu Lucky. Takasa tumuoze kihalali.
Ala, kwani ilikuwa bado?
Nzuri. Nzuri. Bado alikuwa Boko Haramu.
Vijana cheza cheza nini hamna chubui matokeo.
Boko Haramu. Boko Haramu yule.
Sasa tunanyosha mambo tumekuwa.